Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, kama unavyoelewa kwamba Baba Levo bwana amekasirishwa na kitendo cha matokeo yalivyokuja kwenye nafasi ya kugombea udiwani huko Kigoma, ambapo imepelekea Baba Levo kumnyang'anya karatasi ambayo ilikuwa inasomwa kwenye suala la matokeo hayo kwa mujibu wa kura zilivyokuwa zimepigwa na wajumbe kwa ajili ya kusimamisha mgombea mmoja kwenda kuwa ndiye mgombea rasmi wa Chama cha Mapinduzi katika ukanda huo wa Kigoma mjini, jimbo hilo la huko Kigoma. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Baba Levo alikuwa ni miongoni mwa wagombea na tuliona kwamba Diamond alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamsupport sana Baba Levo katika suala zima la kugombea nafasi hiyo ya ubunge au vibwana. Sasa kitu ambacho kimekuja kuhappen ni kwamba baada ya matokeo kusomwa na Baba Levo jina lake kutajwa likiwa liko na kura chache kidogo, ni kwamba hakupendezwa na tukio hilo, akaamua kwenda pale na kupokonya ile karatasi. Sasa mambo yamekuwa ni mengi, video zimeenda viral, lakini pia watu wengi sana nadhani walikuwa wanatarajia kwamba Baba Levo angeshinda kwa kishindo mno kutokana na support aliyokuwa nayo, uwezo wa kuzungumza aliyokuwa nayo na vitu vingine kama hivyo. So moja kwa moja hii bwana, baada ya mambo kuwa chembo ile, ni kwamba Diamond Platnumz ameamua kuzungumza maneno mawili matatu kuhusiana na kitu ambacho Baba Levo kimemkuta huko Kigoma baada ya mambo kutokuwa mazuri sana kwa upande wake, kama the way ambavyo yeye mwenyewe alivyokuwa anatarajia au alivyokuwa anataka yawe. Sasa Diamond ameenda kucomment hapa kumtia moyo Baba Levo. Ameandika kwamba bwana, kwa kushiriki kwako kugombea kwa mara ya kwanza tu na kuwa mshindi wa pili tena uliyepitwa kwa kura ndogo kiasi hicho tena na mgombea ambaye alikuwa ndio mbunge wa jimbo hilo, tafsiri yake ni kwamba Kigoma inakupenda sana na ina imani kubwa na wewe. Hii ni heshima kubwa sana na ya juu kuwa hata kama si leo basi wana Kigoma wanakusubiri hata kesho uwe mbunge wao. Alafu akamalizia hapa Diamond Platnumz kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo, proud of you. Umeona bwana eh? So huo ndo ujumbe ambao Diamond ameutuma kwenda kwa Baba Levo. Umeona bwana eh? Na peji mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba ujumbe wa nyota wa mziki kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz baada ya Baba Levo kuanguka katika kura za maoni mkoani Kigoma mjini. Diamond Platnumz ameandika ujumbe huo kama nilivyosoma hapo awali. And then wakamalizia kwa kusema kwamba mbunge wa jimbo la Kigoma mjini anayetetea nafasi yake Shabani Ngenda ameibuka mshindi katika kura za maoni za Chama cha Mapinduzi CCM kwa kupata kura 2168. Clayton Revocatus Chipando maarufu kama Baba Levo ameshinda nafasi ya pili kwa kupata kura 2080. Kwa hiyo amezidiwa kura kama elfu moja, kama 100 na hivi. Umeona bwana eh? Wakaendelea hapa kusema kwamba huku mwandishi wa habari za burudani Muhuza akishika nafasi ya tatu kwa kupata kura 264. Matokeo hayo yametangazwa na msimamizi wa uchaguzi wa CCM kwa jimbo la Kigoma mjini Sadiki Kadulo, ambaye pia vile vile ni katibu wa chama hicho wilaya ya Kigoma. So hapa kwa mujibu wa matokeo yalivyo, tukianza kuanzia namba 6, maana Baba Levo tunakumbuka kwamba aliingia kwenye top 6. Haya, so kwenye top 6 hapa bwana, namba 6 kwa mujibu wa kura ni huyu hapa anaitwa Moses John Basila, yeye alipata kura 12. Alafu kuna huyu hapa Dr. Maulid Mohamed Kikondo amepata kura 180. Alafu nafasi ya 4 hiyo ilikuwa nafasi ya 5. Nafasi ya 4 imeshikiliwa na Dr. Ahmed Yahya Sovu, yeye amepata kura 247. Nafasi ya tatu ni huyu hapa anaitwa Barwani Muhuza, yeye amepata kura 264. Nafasi ya pili ndiyo Clayton Revocatus Chipando au Baba Levo ambaye yeye amepata kura 2080. Alafu nafasi ya kwanza ni Kirumbe Shabani Ngenda, yeye amepata kura 2168. Huyo ndo mshindi, na kutokana na majibu hayo Baba Levo ndo akaamua kwenda kunyang'anya ile karatasi na kutaka kwamba matokeo ya kura zihesabiwe upya. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini baada ya Diamond kutuma huo ujumbe kwa Baba Levo wa kumtia moyo, Baba Levo bwana amekuja hapa ameujibu huo ujumbe akiwa ameandika kwamba asante sana Mzee Lukuga DIAMOND Platnumz kwa maneno yako mazuri ya kunipa moyo. Kwa hiyo Baba Levo ameshukuru kwa support ambayo ameipata kutoka kwa DIAMOND Platnumz. Sasa hapa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano kuna huyu hapa anaitwa Azaboy amesema hata mimi pia nilicomment kama hivyo Baba Levo, yani Lukuga kagusa mule mule, safi sana Baba Levo. Wolper ameweka makopa kopa hapa. Kuna mtu hapa anasema bwana, nilichopenda ni kwamba ulivoleta fujo na kusema nyie ni wezi. Umeona? Haya, mwingine huyu hapa anasema bwana, kesho yako ni kubwa kuliko jana, 2030 sio mbali. Kwa mtu amemwambia hivyo Baba Levo kwamba akiwa anamaanisha kwamba ajaribu tena mwaka 2030, yani baada ya miaka 5, kama mwaka huu ameshindwa, amekosa hiyo nafasi ya uongozi basi baada ya miaka 5 huko panapo majaliwa, basi ajaribu tena, au vipi bwana? Haya, mwingine huyu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, wamwache injinia achukue yeye, angechukua Baba Levo kiukweli ningeshangaa sana. Umeona? Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba kiongozi wa pale Kigoma mjini, mbunge wao alikuwa anatetea nafasi yake ni injinia bwana. Sasa huyu amekuja amecomment kwamba yani wamwache injinia wamchukue Baba Levo, hata yeye pia angeshangaa. Kwa sababu ila Baba Levo bwana eti na yenyewe na yeye mwenyewe pia ameandika anadeka kwa mzee wake. Haya, kwa mtu anasema bwana wewe ni mshindi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, nimesikia mno ila jipange next time. Nimesikitika mno ila jipange next time. Kwa sababu bwana, haya nenda ukabembee. Haya, kwa mtu anasema bwana, sisi ukishinda sisi ukishinda poa, ukishindwa poa, ila ujue kwamba tuendelee kusema nani kama mama. Umeona, kuna mtu ameandika hivyo kwa mtu kwamba bwana ujinga, hata mimi pia vile vile nimeumia wakati sikupendi, ila umeweza kaka. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Hayo ni maoni ya wadau mbalimbali baada ya DIAMOND Platnumz kumpa moyo Baba Levo kutokana na matokeo ambayo yametokea kule jimbo la Kigoma mjini, sehemu ambayo tunafahamu kabisa kwamba ndio sehemu ambayo Baba Levo alikuwa anagombea nafasi ya ubunge kwa kupitia chama cha CCM, lakini kwa mujibu wa kura zilizopigwa na wajumbe ni kwamba amepata nafasi ya pili. Kwa hiyo kwa mwaka huu Baba Levo sio mgombea wa CCM nafasi hiyo ya ubunge kule Kigoma mjini, anagombea yule yule aliyekuwepo hapo awali. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.